Ilitoa maelekezo kwamba kila halmashauri nchini itenge 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya mikopo isiyo na riba na yenye masharti nafuu kwa wajasiriamali, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukitekeleza zoezi hilo, na kwa kata ya Wazo baadhi ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu wamepata mikopo hiyo. Lakini natambua ya kwamba kutokana na changamoto iliyokuwepo, Mheshimiwa Rais aliamua kusitisha mikopo hiyo ili wapitie changamoto za awamu ya kwanza. Baada ya kamati maalum kuundwa na kuja na mapendekezo ya utaratibu mpya wa kuomba na usajili, leo nina furaha kuwaambia vikundi 19 vya kata ya Wazo vimepata zaidi ya milioni 400. Mama Samia oye! Na huu ni mwanzo tu, na ndiyo maana nikamwambia Mama Maendeleo, ninataka leo nikutane na vile vikundi 19 nivione, lakini nikutane na akina mama wajasiriamali wa kata ya Wazo, tuwape elimu namna gani wanaweza wakapata mikopo hii. Lakini la pili, wawepo na mabalozi ili wawafahamu wale ambao tunawapa mikopo. Inapokuja swala la marejesho, tushirikiane turejeshe ili tuweze kukopa tena na tena. Mathalan, nimepewa milioni 20, mkirejesha mnapata sifa ya kupewa milioni 40 kwa awamu nyingine. Akina mama oye! Kwa hiyo ninachowaombeni ninapoleta neno langu la ufunguzi, tutapata takwimu za vikundi vingapi kwenye kata ya Wazo vimeshapata mikopo na yenye thamani ya shilingi ngapi. Lakini la pili, mama Maendeleo atatueleza kanuni mpya zilizopo, taratibu mpya zilizopo, ni namna gani tunaifikia mikopo hii. Ninachotaka kama diwani ni kuhakikisha akina mama, vijana na walemavu wa kata ya Wazo wanapata mikopo ya 10% bila kikwazo chochote. Kwa hiyo nataka tuipate hiyo elimu, tuielewe, na tutakuwa na muda wa maswali. Ulizeni maswali yote mlionayo, na kama kuna mtu amekuja hapa ana dukuduku, kuna sehemu hapa ninaenda sawa, nimekuja hapa niwasikilize. Akina mama oye! Hayo ndiyo Rais Samia amenituma nije niwasikilize na tuyatafutie ufumbuzi. Yaliyo ndani ya uwezo wangu tunayamaliza hapa, yaliyo ya ngazi ya juu ni ya waahidi nitayachukua kwenda kuyafanyia kazi. Lengo akina mama wa kata ya Wazo waone lile kusudi la Mheshimiwa Rais la kuwajali akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Baada ya kusema hivyo, naomba tusikilize. Ataanza moja kwa moja mama Maendeleo, msikilize kwa umakini, andika pale unapoandika, na kama una swali akimaliza nitasimamia zoezi hili, nitawapeni nafasi, mtasema, mtauliza. Tukitoka hapa kazi iendelee, tukitoka hapa kazi. Wazo oye! Mama Samia oye! Basi asanteni kwa kusikiliza, naomba kutamka ya kwamba semina hii imefunguliwa sana. Asante sana.
Toka dirisha lifunguliwe mwezi wa 10, vikundi viliomba vikakosa, uzoefu, makosa madogo madogo, lakini sasa hivi tumejitahidi, vikundi 19 vimepata mkopo wa shilingi milioni 401,365,000. Napenda mjipongeze kwa sababu kata ya Wazo ndo tumeongoza kwa kupata vikundi vingi na hela nyingi. Kwa hiyo tuipongeze serikali, tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tujipongeze sisi wenyewe. Nianze kwa kutaja ili watu muone, kwa wale ambao bado hawajapata, Hawa watu wawe marafiki zenu kuwauliza walifanya nini, kwa sababu mikopo ya sasa hivi haina kona kona, haina longolongo, imenyooka. Mambo ni mengi ambayo yanahitaji umakini, na mimi ninasema watu wakinyooka hela zipo. Vile vikundi 19 watakuwa ni mashahidi. Kwa Kisanga tuna vikundi viwili. Kuna kikundi cha Upendo Kisanga, kuna kikundi cha UKJD kutoka Kisanga. Mivumoni kuna vikundi vitatu, kuna Brain with Vision, simameni, kuna Nshambia, kuna Mbugani Mamas, kuna Mapambano, Madale Mapambano. Wazo kuna kikundi cha Hekima walemavu, na kuna kikundi cha Star Plus vijana. Nyakasangwe kuna kikundi cha Wende. Hawa ni mkopo wa pili kama mheshimiwa alivyosema, watu mkiomba mkarejesha vizuri, mkawa mna fikira nzuri, mkiomba ni rahisi kupata tena, kwa sababu lengo la serikali ni kuwainua. Kikundi cha Kilimanjaro, kikundi cha Agape, kikundi cha Rukundo, kikundi cha vijana wapambanaji. Mtaa wa Salasala kuna Ruale, wa Mamagwa nao ni mkopo wa pili. AJ Plus, kikundi wanawake jasiri. Kilimahewa kikundi cha Abarikiwe Umoja, kikundi cha Kilimo Kwanza, Kilimahewa Juu kikundi cha Mchangani. Kina mama hongereni sana, mkawatie wenzenu moyo na kuwafundisha. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, niende kwenye taarifa ya jumla toka tulipoanza kutoa mikopo hii mpaka sasa kwa kata ya Wazo tumepata kiasi gani? Toka tulipoanza kutoa mikopo kwa kata ya Wazo tumeshatoa jumla ya 1,506,193,742. Napenda mjipongeze kwa nguvu kwa sababu kwenye hii bado tunaongoza pia. Jumla ya vikundi ambavyo vimeshapata mikopo mpaka sasa ni vikundi 291. Mwaka wa kwanza tulipata mkopo wa milioni 42,666,000. Mwaka wa pili tulipata mkopo wa milioni 224,874,000. Mwaka wa tatu tulipata mkopo wa milioni 88 na laki tano. Mwaka wa nne tulipata mkopo wa milioni 301. Mwaka unaofuata tulipata mkopo wa milioni 235,900,000. Mwaka unaofuata tulipata mkopo wa milioni 211,908,722. Baada ya hapa mikopo ilisitishwa, lakini ipo rudi ndo hii ya sasa ambayo tumepata milioni 401,365,000, milioni 401,365,000. Sasa nilikaa tukaongea na mheshimiwa, hii mikopo ya sasa hivi kama mlivyoona imekuja na taratibu tofauti. Vikundi vinasajiliwa kwenye mfumo wa Wezesha na ni lazima watu wawe na NIDA. Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alisitisha hii mikopo Kwa sababu urejeshaji wa mikopo ulikuwa chini, tukiongozwa na kata ya Wazo. Tunapambana sana, Mheshimiwa Diwani anapambana sana kwenye vikao vyake ili tupate hela nyingi, lakini kwenye marejesho imekuwa ni shida. Kwa hiyo wale ambao mko hapa mlishapataga mikopo nyuma na ambao mmepata mikopo ya sasa hivi, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ametuweka kwenye kipimo cha miezi 3 kuangalia hii mikopo tuliyowapa mtafanya urejeshaji vipi. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu hivi vikundi 19 vilivyopata mkopo sasa hivi, nyie ndo mtaamua hatima ya mikopo hii. Mkifanya vibaya, kuna wenzenu wengi bado hawajapata hii mikopo na tunategemea wapate. Inamaanisha mkifanya vibaya, mama anaenda kusitisha hii mikopo. Lakini nyie ni mashuhuda huko mtaani kwa wale ambao wamepata, ni mikopo inayosaidia, ambayo hata mimi kama afisa maendeleo nikishuka hapo ni mwananchi mwenzenu, natamani lakini sina vigezo. Na hata nyinyi wengine mnanishangaa kwamba inakuwaje. Unakipa kikundi milioni 100, afisa maendeleo mwenyewe maisha yako hohehahe. Si mmeona eh? Kwa hiyo tumieni fursa vizuri, muende mkarejeshe hizi hela. Mheshimiwa, hiyo ndo taarifa fupi ya mikopo tokea tulipoanza kutoa, lakini nilikuomba kwamba lazima tuwape watu elimu kwa sababu mtaani huko kumekuwa na vishoka, watu wanawapa taarifa za uongo, watu wanawachaji watu hela nyingi, unaona eh? Wakati ni vitu ambavyo vinapatikana, na mimi ndo niko pale kutoa maelekezo. Wamama ni waombe, kama una shida yoyote kuhusu mambo ya ujasiriamali au ya kikundi, nenda kwa mtendaji wako wa mtaa, nenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Akishindwa njoo kwangu. Acheni kwenda kupata maelekezo kwenye mastationery huko, mnapata maelekezo kwa watu wengine tu huko mtaani, alafu mnakuja mnafanya makosa ambapo inakuwa ni hasara kwenu. Mikopo ya saizi imekuja, kuna taratibu za kusajili kwenye mfumo. Mimi nipo kuwasaidia pamoja na hizo taratibu zote, muweze kufanya usajili, kufuatilia mambo yenu kwa gharama ndogo zaidi. Na ndio maana nikionaga watatu wamekuja watano, kama sikutaka watano naambia jamani, angekuja mmoja kama mwakilishi ili msevu hela, lakini mfanye na mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba niwakumbushie tena, kipindi kile tulitoa elimu juu juu, lakini leo niwaambie kwa undani kidogo namna ya kupata mikopo hii ya sasa ili iwe rahisi kwao. Mikopo ya sasa hivi inaombwa kupitia mfumo wa Wezesha Poto kwa kutumia mtandao, na sasa hivi wameboresha, sio lazima tena utumie kompyuta kama mwanzo. Unaweza kutumia hata ukishakuwa na smartphone tu, mnakuwa mnaweza kusajili kikundi chenu kwenye mfumo kupitia hata smartphone, tofauti na mwanzo mlikuwa ni lazima itumike kompyuta. Lakini mikopo ina sheria zake. Kwanza, lazima watu wawe na NIDA. Pili, lazima watu wawe wakazi wa mtaa husika. Kwenye hili nataka nikumbushe, nina vikundi vingi ambavyo vilikosa sifa kwa sababu moja tu. Mtu anaishi Kisanga, mwingine anaishi Madale, mwingine anaishi Wazo. Wote wanaenda kuchukulia barua za utambulisho Kisanga. Hapo tayari mmeshakosa vigezo. Sisi tunasema ili upate mkopo huu uwe mkazi wa kata ya Wazo, haijalishi unatokea mtaa gani. Barua za utambulisho tunazozitaka ni kutoka pale wewe unapoishi. Kwa hiyo mlichukulia hilo maanani. Lakini kama kuna vikundi ambavyo vimeshaomba usajili na wanakosa kama hilo, mna nafasi ya kurekebisha, mje tufanye marekebisho ili dirisha la mkopo linapofunguliwa mwezi wa 7 muwe mmekidhi vigezo kwenye ishu ya makazi. Niwaambie tu hii mikopo ya sasa hivi wenzenu watawahadisia, haifai kudanganya kabisa, yani haifai kudanganya.
Sasa hivi tuna kamati tatu: kamati ya kata, kamati ya management ya halmashauri, kamati ya wilaya. Ndo mikopo hii itoke, na kila kamati zina watu. Kwa hiyo kuna kamati ambayo ina usalama wa taifa, ina TAKUKURU, ina mkuu wa polisi, kuna kamati ambayo ina wakuu wa idara, na kuna kamati yetu sisi ya kata. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda umetudanganya sisi ukafanikiwa, ukafika kamati ya pili au ya tatu ukakwama. Mimi nataka niwaambie kama kuna mtu hampaswi kumdanganya kabisa ni mimi. Mimi msinidanganye, ili niwashauri njia sahihi muweze kupata hela. Yaani mimi kazi yangu ni kuwapambania nyinyi mpate hela. Kwa hiyo naomba msidanganye. Mmeona watu tunatembelea makazi, tunatembelea familia, tunatembelea biashara. Ndio mikopo ya sasa hivi ilivyo hivyo. Lakini kigezo kingine ni muwe na barua za utambulisho kutoka kwa mtendaji wa mtaa. Unaanzia kwa mjumbe wako, ukimaliza unaenda kwa mtendaji wa mtaa. Wengine mnakosea, mnaweka barua za wenye viti. Kwenye ule mwongozo wa mkopo sasa hivi unataka ile barua ya utambulisho iwe ya mtendaji wa mtaa. Kama kuna kikundi kilishaomba usajili, waliweka barua za mtendaji wa mtaa, waje pia turekebishe haraka kabla dirisha jipya halijafunguliwa. Alafu niwaambie msikate tamaa, hata kama kuna kosa lolote mlifanya, tuna uwezo wa kurekebisha kuomba tena. Kwa hiyo wale wenye changamoto zozote ndani ya kikundi, au mtu amehama, au mtu amefariki, au mtu aliamua kuchukua ndugu zake akaweka kwenye kikundi, kuanzia wiki ijayo Jumanne mwanze kuja tufanye hayo marekebisho, ili mkifikia kuomba mkopo iwe rahisi kwenu. Lakini kigezo kingine, muwe na NIDA. NIDA ni muhimu, mtu aweze kuingia kwenye mfumo kama hana NIDA. Lakini kingine, muwe ni wajasiriamali ambao aidha umeshaanza tayari una mradi wako au una maono ya kuanza biashara. Vyote hivyo tunatoa mikopo. Sababu nimeona sasa hivi watu wanadanganya wakijua nikisema sina mradi nitakosa mkopo. Wewe njoo na wazo lako lenye uhalisia. Mikopo ipo na tukipambana tukafata taratibu. Nilikuwa naambia mheshimiwa, bora sisi tupambane kupeleka vikundi vingi, serikali ituambie hela haitoshi. Na mikopo ya sasa hivi hawaangalii kata gani imepata. Kuna kipindi mheshimiwa alikuwa kwenye vikao wanakusumbua, wanakuambia unapata zaidi. Sasa hivi hamna hiyo, tunaangalia vikundi gani vina vigezo. Kwa hiyo the more tutakapopambana huku vikundi kuwa na vigezo na kunyooka, ndo tutakavyopata hela nyingi. Lakini kingine, kisiwe kikundi cha familia. Unafika kwenye kikundi, familia moja labda watu watatu au wanne wameanzisha kikundi au wawili wanaongezea na watu. Kamati ikija inajua hichi kikundi hakina uhalisia. Sawa eh? Kama kuna kikundi pia kina hiyo shida, mimi nawaambia msiniambie hapa, lakini mimi msinidanganye, njoni turekebishe. Dirisha linapofunguliwa mwezi wa 7 muweze kuomba mkopo. Lakini kingine tunatoa, serikali iliona tulikuwa tunatoa mikopo kwa ajili ya miradi ya pamoja, ndio ikaja sasa inatusumbua marejesho, lakini miradi inakufa kutokana na kwamba ufuatiliaji unakuwa mgumu. Anaachiwa mtu mmoja kwa sababu mtu anaona acha kupoteza. Sasa hivi serikali imekuja na option kwamba mnaweza mkawa na mradi wa pamoja, lakini kila mtu akawa na mradi wake. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaweza kikambana mtu. Wale ambao kila mtu ana biashara yake, mtaomba mkopo kama kikundi, tutawaingizia hela kwenye akaunti yenu kama kikundi, lakini kwenye maandiko ya mradi kila mtu ataandika kiasi chake anachoomba. Mfano kwenye kikundi kuna mtu anataka milioni 5, kuna anataka milioni 1, kuna anataka 500,000, kuna anataka milioni 30. Mtaandika kila mtu andiko lake la mradi, alafu mtajumlisha zote, labda mmepata milioni 70. Tutasema kikundi cha Upendo kinaomba milioni 70. Lakini ndani ya faili tutakuta ile miradi kwamba kila mtu anapata kiasi gani. Na hela zitakapoingia kwenye akaunti yenu tutawasimamia muweze kugawana kulingana na mlivyoomba.
Na kingine niwaambie, mikopo hii haiombi kumaliziwa nyumba, mikopo hii haiombwi kulipa mkopo mwingine au kulipa ada za watoto. Kuna wengine unakuta ameandika ambao walikosa mkopo huu wa sasa hivi, wana vigezo vyote, lakini ameandika anaomba milioni 10. Kumbe alikuwa na mawazo yake, labda nimalizie chumba changu, kuna ada ya mwanangu au nadaiwa mahali fulani. Kamati zinavyokuja kukagua zinakuta ule mradi alionao milioni 2 inatosha kumfikisha mahali fulani, mtu huyo ataenda kukosa mkopo. Kwa hiyo tunavyoomba mkopo tusitumie tamaa, hela kweli ni nyingi, tunatoa kuanzia 500,000 mpaka milioni 150, lakini tuombe hela kwa uhalisia. Hichi kimekosesha vikundi vingi sana hela, kwa sababu watu wanaomba hela nyingi kwa sababu wanajua zipo tu, bila kuangalia uhalisia wa miradi yao. Na mnatakiwa mjue hizi hela mnadhaminiana. Huyu akiomba 20, huyu akaomba milioni 1, huyu akaomba 3, wa 20 hajalipa, wengine mtamlipia. Na mlikuwa mnaundaga vikundi bora twende, mmesikia tu kuna hela. Na washauri kama kwenye kikundi mko na mtu mnaona hamumuelewi, mtoeni kwenye kikundi. Mkae watu mnaoelewana, mlionyooka, wenye nia moja, ambayo hata leo tukisema labda Glory alipata changamoto ya kuuguza, ameshindwa marejesho, kama kikundi mnakaa mnasema Glory kweli ni mpambanaji na sio, hebu tujichangeni tumsaidie, akikaa sawa tutaangalia la kufanya. Sio mnakuwa kwenye kikundi watu ambao leo imeshindikana, kamtafute, inaanza. Kuna ishu mtu anachukua watu wanawaweka kwenye kikundi ili tu kujipatia fedha, kwamba mimi Glory nimeona kuna fursa na kuchukua Mama Juma na mchukua Athmani, tuanzisheni kikundi cha vijana hapa, tuombeni milioni 100 kwa ajili ya mradi wa pamoja. Hii hela ikitoka mimi nitawapa milioni moja moja, alafu siwadai, marejesho mtalipa mwenyewe. Ogopeni watu kama hao. Hizi fursa ziko kwa wote, mje muhakikishe mnachukua mikopo inayowafaidisha nyinyi na sio mtu mwingine. Mtu anakuambia kaombe mkopo nitakupa 300,000, tunaomba nitumie nida yako nitakupa 300,000 tu, wewe onyesha, wakija onyesha onyesha, hapana. Fuateni utaratibu. Wewe mwenyewe unaambiwa hivyo, maisha yako bado ni magumu, unahitaji kuinuliwa. Njoo simama kama wewe ndio muombe mkopo. Kuna watu kwenye vikundi unakuta hata kusoma na kuandika hajui, lakini ni mfanyabiashara mzuri. Wanakuja pale ofisini, tunaelekezana, tunawaandikia andiko la mradi. Acheni kusema mwezi mnapigwa hela huko mtaani. Andiko la mradi, sijui mitasari, barua ya maombi iweje, vyote mkija sisi, mimi nawapa soft copy ili kupunguza hii watu kubagini na nyie mtaani. Lakini kingine, kuna hatua ya kufungua akaunti benki. Sasa hivi wamekuja, unaweza kufungua benki yoyote. Kwa hiyo wale wote ambao walishaomba usajili na vyeti vimetoka au hamjui kama cheti kimetoka au bado, kuanzia Jumanne mtapiga simu ili niwaambie kama cheti kimetoka mkafungue akaunti kabisa, kwa sababu shida inakuja, dirisha la mkopo likifunguliwa ni lazima uwe na akaunti ili uweze kuomba mkopo, na kule benki wanatumia karibia wiki hadi wiki mbili. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi watu mkatafuta na akaunti kabisa mkakaa nazo. Dirisha likifunguliwa tu mnakuja kujaza andiko na zile barua, ile barua ya maombi ya mkopo, mnaomba mkopo. Kwa hiyo vile vikundi vyote ambavyo vimeshapata cheti au hamjui kama cheti kimetoka, mtaniuliza niwape maelekezo ili kama cheti kimetoka mkafungue akaunti. Kingine, kuna ishu ya mradi wa pamoja. Sisi tunapenda sana miradi ya pamoja sana, lakini unakuta watu wanakuja, Glory, tunaomba duka lako tuombe mradi wa pamoja. Hiyo inawapelekea mnakosa mkopo. Mnataka kufanya mradi wa pamoja, labda ni wa ufugaji kuku, ombeni kama mradi wa pamoja. Sisi hatukatazi kama mtu hauna mradi, hatukatazi kabisa. Sisi tutakupa hela mkaanzishe mradi, ila tu muombe kwa uhalisia. Ile mambo ya kutumia mradi wa mtu kuombea mkopo acheni. Vikundi vingi pia dirisha hili lililopita vilikosa mkopo kwa sababu hiyo. Lakini kingine, mnaweka watu ambao ni waajiriwa kwenye vikundi.
Acheni. Kwa hiyo kama mtu ni mwajiriwa, kuna kikundi ambacho kimeshasajiliwa kina mtu ambaye ni mwajiriwa, njoni tufanyeni marekebisho, mumtoe kwenye kikundi. Na tunavyosema ajira sio ajira ya serikalini. Kuna mtu anaweza akawa ameajiriwa ni benki, ameajiriwa kwenye kampuni, labda ni kampuni ya mafuta ameajiriwa pale na ana mkataba wake, ameajiriwa sijui huko posta kwa Wahindi ana mkataba wake. Watu kama hawa hawatakiwi kuingia kwenye hii mikopo. Serikali inaangalia wale watu ambao hawana ajira na wale wajasiriamali wadogo wadogo ili wainue. Tayari mtu ana ajira, serikali inamtaka imsaidie yule ambaye hana. Kama kuna kikundi kina hiyo shida pia tuwasiliane kuanzia wiki ijayo tuirekebishe, ili itakapofika mwezi wa 7 muweze kuomba mkopo mkiwa mmenyooka.
Kwa majina naitwa Esterina Jonas Mfilinge, natokea kata ya Wazo, mtaa wa Kisanga. Semina ya leo ilikuwa ni nzuri kwa sababu wakina mama wengi tulikuwa bado tuna hamaki kwamba kwa nini wengine bado hatujapata mikopo, kuna wengine wamepata labda wamependelewa, lakini kutokana na semina hii tumejifunza vingi kwamba kumbe kuna wengine ambao tulikosa vigezo na wengine ambao wamepata wamekidhi vigezo. Kwa maana hiyo kwamba tumeshapewa maelekezo hayo, tutapata, na sisi ambao hatujapata tumejifunza mengi, basi tutapata maelekezo ili na sisi tuweze kupata awamu nyingine. Kuhusu wamama ambao hawajafika siku ya leo, nahisi kuna vitu vingi sana ambao wamekosa. Watabaki mitaani wanalalamika kwa sababu ya hawajapatiwa majibu, lakini laiti wangefika hapa leo wangepata majibu yale ambayo yametolewa kutokana na semina ya leo. Siku ya leo ambacho nimefurahia ni kwamba yale majibu ambayo wametoa, kwa sababu tulibaki kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa tunalalamika kwamba labda wanapendelea, lakini kutokana na semina ya leo nimejifunza kumbe kuna watu ambao wametimiza vigezo, na nimefurahia kwamba kuna vitu ambavyo hatujatimiza vigezo, ni wapi twende ili tupate kupata uvumbuzi na sisi tupate mikopo. Kwa semina ya leo nilivyojifunza kwamba wamama ambao wako mitaani hawajui kwa kwenda, cha kwanza waanzie kwa mtendaji wa mtaa, wakishindwa waende kwa afisa maendeleo wa kata, wanaweza kupata uvumbuzi au wakapewa maelekezo ambayo yanahusu na mikopo ya kina mama.